Siri ya mapenzi hufahamika kwa mtu na mtu fulani, lakini baadhi ya watu wengi hawahusiani na vitu kama hivyo, wanaenda mbali zaidi kujua kitu gani kitokea mbeleni, na hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Msanii Alikiba amekuwa na beef sana na msanii Diamond kwa kipindi kirefu sana. Imeonyesha kwamba hataki hata mahusiano yake na Diamond yakaribiane kivile. Ilitokea ni miaka nyuma, ni baada ya Alikiba kushirikishwa na msanii Diamond katika wimbo wake wa Lala Salama, wimbo ambao uligusa hisia za watu wengi sana. Hisia za watu wengi namaanisha wanawake, watoto pamoja na wazee. Nyimbo hii bana alishirikishwa Alikiba katika vocal fulani hivi, ambapo Alikiba alielezea kwamba video ya wimbo huo haikutoka ila audio ilitoka, lakini audio hiyo ilikuwa na sauti yake. Diamond aliamua kuiachia audio hiyo huku Alikiba akitegemea sauti yake itakuwemo. Iliyotokea ni kwamba Alikiba hakuisikia tena sauti yake ile aliyokuwa anayo aliiweka hapo mwanzo. Alikiba akaamua kumkunjia Diamond. Alipomuuliza Alikiba, Diamond hakujibu chochote, bali alionyesha dharau kwamba Alikiba alikuwa akipiga kelele katika nyimbo yake tu, ndio maana aliamua kuitoa. Tangu siku hiyo Alikiba pamoja na Diamond wamekuwa katika beef kubwa sana. Siku ya jana kulikuwa na mkutano mkubwa wa CCM mjini Dodoma. Mkutano huo ulikuwa lengo kubwa ni kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambapo Mama Samia Suluhu Hassan ambaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikabidhiwa mwenyekiti huo kwa 100%. Lakini picha ambayo ina trendi na inazidi kutrendi mpaka sasa ni kuhusiana na picha aliyopiga au iliyopigwa kati ya msanii kutoka WCB na mzungumzia Zuchu pamoja na Alikiba akiwa akimtazama kwa tabasamu matata zaidi. Picha hii imeleta gumzo sana. Huenda Alikiba alikuwa anamwambia nini Zuchu? Arudi maswali ya watu wengi wanataka kujua. Msanii Alikiba ameposti kitu hicho, picha hiyo katika Instagram yake. Alielezea kitu gani kilitokea baada ya mazungumzo hayo. Je, watu wanahisi kitu gani kimetokea? Hata mimi naye nahisi hivyo hivyo, yani sijui chochote kilichotokea kuhusiana na picha hiyo. Kikubwa tuendelee kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo, ili kwa kwanza kupata habari zetu kila siku panapoitwa siku. Asante na kaa nasi ili uenjoy zaidi.